Anwani za makazi ni jambo muhimu sana katika jamii yetu ya Watanzania. Address yako, unakaa wapi, usomeke, ofisi yako itasomeka, upo wapi, unafanya biashara wapi. Kwa hiyo anwani za makazi zina umuhimu wake. Tujiulize, tumekwama application ngapi na fursa ngapi katika mpango huu? Sasa tumpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuweka Tanzania kuwa sehemu ya ulimwengu na kuzipata hizo fursa zingine, kwa kusimamia na kuelekeza kwamba sasa ni muda wa Tanzania kuwa na anwani za makazi. Tulipokee zoezi hili likatusaidie kuondoa changamoto mbalimbali na kuboresha mambo yetu ya biashara, ya maisha yetu na ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Na hapa wenye viti wa mitaa ndio wahusika wakubwa, mabosi wa mitaa hii. Msiniangushe, tutoe majina mazuri yenye heshima. Mimi sina mashaka hata kidogo kwamba zoezi hili tukilifanya vizuri, Dar es Salaam tutaenda na wakati. Mheshimiwa Rais amesema mwisho mwezi wa 5. Mimi nasema tumejiwekea tarehe 15 mwezi Aprili tuwe tumekamilisha. Swala la pili ni sensa, itafanyika mwezi wa 8. Lakini sensa ni sensa ya watu na makazi. Msingi wake ni anwani za makazi. Sensa itafanikiwa tukishamaliza zoezi la anwani za makazi. Niwaombe tuendelee na maandalizi. Serikali za mitaa ndio mnaojua watu. Mikutano yenu sasa, mkijadili jambo lolote, ingizeni na sensa. Waambieni tarehe 22 Agosti kila Mtanzania atahesabiwa. Mahoteli yote, magesti yote yako chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na hapa mamlaka ya kuwaita wenye hoteli wote katika eneo lako, waambie tarehe 22 kuna sensa, hakikisha katika hoteli yako wageni wako wanahesabiwa.